Mtakatifu Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Rafaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Saveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakita, Mtakatifu Efrasia, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Mtakatifu Claude, Mtakatifu Elias, Mtakatifu Simon, Mtakatifu Theodore, Mtakatifu Dieudonné, Mtakatifu Jonas, Mtakatifu Bartolomeo, Mtakatifu Collins, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Isidore Bakanja, Mwenye heri Christian Chesser, Mwenye heri Jean Chevillard, Mwenye heri Charles Deckers, Mwenye heri Alain Dieulangard, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie, utuokoe Bwana katika uovu wowote, utuokoe Bwana katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu twakuomba utusikie, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Twakuomba utusikie. Upende kumlinda Baba Mtakatifu wetu Francisco na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Twakuomba utusikie.
Upende kuwajalia wateule hao neema yako katika utumishi wako mtakatifu,
Twakuomba utusikie.
na wateule hao upende kuwabariki,
Twakuomba utusikie.
na wateule hao upende kuwabariki na kuwatakasa,
Twakuomba utusikie.
na wateule hao upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu.
Twakuomba utusikie. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutuhudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo tusikie. Kristo tusikilize.
Men worthy to serve as deacons, and we ask you to bless them and make them holy. Grant this through Christ our Lord.
Let us stand.
Be present with us by your power. You are the source of all honor. You assign to each his rank. You give to each his ministry. You remain unchanged, but you watch over all creation and make it new. Through your Son, Jesus Christ our Lord. It is your word, your power, and your wisdom. You foresee all things in your eternal providence and make due provision for every age. You make the church, Christ's body, grow to its full stature as a new and greater temple. You enrich it with every kind of grace and perfect with the diversity of members who serve the whole body in a wonderful pattern of unity. You establish threefold ministry of worship and service for the glory of your name. As ministers of your tabernacle, you choose the sons of Levi and give them your blessings as their everlasting inheritance. In the first days of your church, under the inspiration of the Holy Spirit, the apostles of your Son appointed 7 men of good repute to assist them in the daily ministry, so that they themselves might be more free for prayer and preaching. By prayer and the laying on of hands, the apostles entrusted to those chosen men the ministry of serving at the table. Lord, look with favor on these servants of yours, whom we now dedicate to the office of deacon, to minister at your holy altar. Lord, set forth upon them the Holy Spirit, that they may be strengthened by the gift of your sevenfold grace, and carry out faithfully the work of the ministry. May they excel in every virtue, in love that is sincere, in concern for the sick and the poor, in unassuming authority, in self and in holiness of life. May their conduct exemplify your commandments and lead your people to imitate their purity of life. May they remain strong and steadfast, giving the world the witness of a pure conscience. May they in this life imitate your Son, who came not to be served but to serve, and one day reign with him in heaven. We ask this through our Jesus, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
God is good all the time. Now our 12 brothers are now deacon in the Roman Catholic Church. May you be seated. It's the time now for the vestments with stole and dalmatic. I invite the godparents to come forward with the vestments, and all those who have been chosen to vest them come forward. Each godparent goes straight to their son. Come forward, please. Yeah, don't queue,